Na Sheikh Ponda na yeye vile vile yupo katika wale miongoni wa Oktoba tunatiki, ingawa yeye yupo kwenye chama kingine. Lakini anasema ukisema Oktoba tunatiki maana unashiriki uchaguzi. Kwa hivyo yumo na yeye katika uchaguzi. Lakini kwa kazi kubwa na nzuri tuliyoifanya Sheikh Ponda, jiandae. Kwa kweli mambo yetu mazuri sisi. Sijui kama utaruka kihuzi hiki. Watu tumejipanga vizuri na tumefanya vizuri. Watu wanajua kwamba sisi tumefanya vizuri sana, lakini kwa sababu mwenyewe umechagua huko, basi tunakutakia kila la heri na tunakukaribisha uwanjani mzee wangu. Kwa kuwa kuna shida ndogo pale kijijini, ukaamini hakuna jambo linalofanywa katika nchi kote kwa sababu ya kile kinachokusumbua wewe pale kijijini. Haiko hivyo. Yako mambo makubwa na mazuri tunayafanya sisi wenyewe. Hata haya mabarabara yote, hata ikiwa tunakopa kwa mikopo nafuu inayotoka mahala kokote duniani kwa marafiki zetu, bado ni zetu, kwa sababu unapokopa si unatakiwa kulipa, unakusanya na unalipa. Yule anakuwa amekusaidia kukuharakishia tu. Ilikuwa ndio jambo ulifanye miaka 50 ijayo, amekuaishia, umelifanya hapa sasa hivi. Niseme kwanza, ninawapongezeni sana viongozi wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya hii ya Temeke, wakiongozwa na shekhe wetu mzee wangu Shekhe Zailai, lakini vile vile na mwenyekiti wa halmashauri kuu kaka yangu Shekhe Ali Mtulia. Hongereni sana, fanya kazi nzuri na mmepangilia vizuri, na naomba niwapongeze na wengine wote walioshiriki katika kuliandaa jambo hili. Lakini mbili, baada ya kuwapongeza, niwapongeze kwa mada iliyoandaliwa na tena namna ambavyo mlivyojipanga vizuri katika hii mada. Nilikuwa nasikiliza kaswida zilizokuwa zinaendelea hapa, zote zinazungumza juu ya amani katika taifa letu, ya kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kudumu katika amani. Ninyi mashekh na walimu mnafanya kazi kubwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapeni nguvu kuifanya kazi hii, na wala msiishiwe na nguvu kwenye kuifanya kazi hii. Hivi hivi tunaburudika na tunapeana na ujumbe hivi hivi tu. Wako watu yawezekana wasiwe wenye kufurahi, lakini lazima jambo hili liendelee. Mmezungumza mashekhe vizuri, kaanza Sheikh Zaharan na baadaye Sheikh Muharami na baadaye Sheikh Mataka. Mimi kwa kimo changu kwenye eneo hilo sizami huko. Mimi nina maeneo yangu pia vile vile. Lakini katika maneno yote mliotuelimisha nayo hapa ni katika msisitizo tu wa faida ya sisi kudumisha amani yetu kwenye nchi yetu, utulivu na mshikamano wetu.
Hili ndio jambo ambalo linazungumzwa hapa leo, na kuheshimu viongozi wetu wa namna zote, wa dini, wa serikali. Na mimi nimefurahi kwa sababu mimi ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii hadhara nimeisikia imemtaja mara nyingi ikimsifu ya kwamba amefanya kazi nzuri, na hilo limenifanya Sheikh Mziwanda nishukuru sana kwamba alhamdulillah, kumbe hata ule mchango wangu nilioweka kwa ajili ya hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekwenda mahala penyewe kabisa. Unajua sisi tunatoa ile michango, lakini kama pweza hivi, yule pweza mwenyewe ndio yeye mama, alafu sisi ndio mikono yake ile ya kule mbalimbali. Kwa hivyo tunapotoa sisi katoa yeye. Kwa hiyo nakushukuruni, nimesikiliza maneno katika risala na nimekusikia Sheikh Mziwanda kakangu katika maneno ya utangulizi umeisifu sana nchi, ina maliasili nyingi. Na mimi nataka niwaambieni, na nchi yetu ni kubwa haswa, na kazi imefanywa kubwa. Tumswalie Bwana Mtume. Kubwa, wala hapana shaka juu ya jambo hilo. Tuna uwezo wa kukaa kuanzia sasa mpaka asubuhi tukaulizana na tukaambizana. Na mimi nimezaliwa hapa Temeke, nikasoma hapa Temeke shule ya msingi la kwanza mpaka la saba, alafu na madarasa vile vile alif be yangu hapa hapa Temeke, madrasa Nurul Yakin Mikoroshini kule, na shule ya msingi Muungano Temeke, si ile ya wakati ule Temeke ya leo. Mambo ni mengi yamebadilika, hata hapa tulipo na mazingira yamebadilika sana. Kwa mimi nikipotea miaka 15 20 nikirudi tena Temeke, mambo mengi nayakuta yameshabadilika. Ni hatua nyingi na kubwa zimepigwa. Temeke ya miaka ya 90 kulikuwa na watu wanakabana mchana kweupe kabisa Sheikh. Kule kwetu Mikoroshini kulikuwa na watu wana majina ya ajabu ya hatari Sheikh. Nayakumbuka mengine, nilikuwa mdogo mdogo, lakini nayakumbuka. Mchana kweupe kabisa. Yuko bwana mmoja pale msikitini kwetu, msikiti wa Simbambali pale Maguruwe, alikuwa yeye anakaa, kulikuwa na kijiwe chao, anakaa karibu pale pale na makaburi. Walikuwepo wasela haswa, wakina Dick Sela, si watu washakufa hao zamani. Yuko mtu alikuwa anaitwa Maria Mungu huku, mkabaji maarufu sana, na wengine wengi wengi tu. Lakini Temeke imepiga hatua kubwa. Kwa mimi nimetembea kwa miguu mara nyingi kutoka nyumbani kwetu kwenda shule ya msingi pale Muungano. Ilikuwa dhalili sana. Alhamdulillah, hatua zimepigwa. Sisemi makubwa na mengine ambayo tunayafanya kwa fedha zetu sisi wenyewe. Safari hii Sheikh Mziwanda, ukitaka kwenda Dodoma usipande tena kuchukua gari lako lile Land Cruiser. Unaingia tu katika SGR Sheikh, masaa matatu tu. Ile utatumia masaa 11. Lakini SGR unakaa masaa matatu alafu unaweka kishoka hivi. Alafu kuna mtu anakuja kukuuliza unakunywa chai gani, ya rangi au ya maziwa? Tumswalie Bwana Mtume Muhammad.
Tumejenga wenyewe kwa fedha zetu, tumekusanya tukajenga, hatukuwa nayo. Masaa matatu tu Sheikh, unaenda asubuhi unafanya shughuli zako, alafu jioni unarudi unakuja kulala nyumbani kwako. Yale mambo ya kusema gari imeharibika njiani, kumbe umepita sehemu zingine, hayapo. Tulikuwa na jambo la namna hiyo katika ndoto, lakini ni ndoto zilizotimia. Mimi nitataja mambo makubwa tu. Sisi Dar es Salaam jambo letu kubwa hapa ni umeme, katika jumla ya mambo makubwa. Zamani watu walikuwa wanagombania hapa shule na nini na nini. Sasa hivi mambo hayo nimemsikia katika risala imezungumzwa hapa, hatua ni nzuri. Hapa karibuni shida kubwa umeme, na Sheikh Mziwanda umeniambia kuhusu barabara pia vile vile, ingawa kuna maboresho makubwa, lakini bado mtandao wa barabara unapaswa kuimarishwa na kupendezeshwa zaidi. Niwashukuru na niwapongeze sana hawa kina Mama Kisangi, wamepigania Dar es Salaam. Mtandao wake wa barabara ni kilomita kama 750. Hivi sasa tunazo fedha tulizopewa sisi na Rais Samia, tunaenda kujenga mtandao wa lami haraka iwezekanavyo. Ndio ile Dar es Salaam mnaijua inaitwa DMDP2, si chini ya kilomita 250 zitaenea huko lami. Unajua kilomita 250 ni kutoka hapa mathalan Bandari au Rangi Tatu, tuseme Bandari pale Bendera Tatu mpaka unafika na Ngurukuru hivi. Yes, kwa sababu kutoka hapo mpaka Kilwa Masoko ni kilomita 300, kama na thela 300, yes. Kwa hivyo ni umbali mkubwa. Sasa hizo na hizi barabara zetu za hapa Dar es Salaam ni fupi fupi za mitaani tu, kwa hiyo zitaenea sehemu kubwa sana na zitapendezesha mji wetu. Kazi tulionayo ni kuhakikisha kwamba kwa kuwa hapa madiwani wako wengi, umesema watiania na imesomwa Ayatul Kursi, na wanaotaka ubunge wapo pia vile vile, ni kusimamia tu haya majambo. Kama kuna wakati kazi kubwa imefanywa ya kuwekwa hela, ni wakati huu kujenga mradi wa umeme Rufiji ili tuwe na umeme wa uhakika, na utajiri wa nchi ni kuwa na umeme wa uhakika kutoka 1000 kwenda 4000 kwa sababu ya mradi ule wa Rufiji wa zaidi ya trilioni 6, trilioni ukizipanga sio elfu kumi kumi, ukizipanga hata shilingi milioni milioni, trilioni 6 unafika mpaka kule kwetu mimi Kizapala Mkamba, yani unafika Kimanzichana unaingia ndani huko, alafu unarudi mpaka hapa tena Temeke. Sio elfu kumi kumi, ni hela nyingi sana Sheikh. Kuzitamka yaweza kuwa rahisi, lakini kuzikusanya, kuzitunza na baadaye kwenda kutekeleza ni jambo gumu. Kwa hivyo mnayo haki ya kuyajua mambo haya, na tembeeni kifua mbele mnapomuombea dua Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuiombea nchi yetu. Akija mtu akakutaka kukudogosha na kukufanya kana kwamba unafanya kitu kwa kukosea, mwambie hayo. Mimi juzi nimetoka kumkaribisha Mheshimiwa Rais kule Mwanza. Tumejenga daraja halipo katika Afrika ya Mashariki na Kati, daraja la namna hiyo limepita juu ya maji Ziwa Victoria. Na Sheikh Mziwanda, wewe unaendaenda sana mitaa mitaa ya umo, unapanda maziara na nini. Siku nyingine huwa unawachukua na mashehe na wao wapate mambo haya.
Au sio Sheikh Matata? Ikiwa mnakwenda Dodoma kwenye vikao vya BAKWATA, mualike na mashehe wa kata wanaingia mule. Kama nauli zikipungua, sisi madarueshi tupo, tutachangia changia ili mashehe wapate kuona neema za nchi, ili wanapokuona ni kuamini, si ndivyo hivyo jamani? Maana wanakuwa na nguvu zaidi ya kwamba kazi ni kubwa na nzuri inayofanywa. Unaweza kuwa wewe uko pale kijijini kwako, kwa kuwa kuna shida ndogo pale kijijini, ukaamini hakuna jambo linalofanywa katika nchi kote, kwa sababu ya kile kinachokusumbua wewe pale kijijini. Haiko hivyo. Yako mambo makubwa na mazuri tunayafanya sisi wenyewe. Hata haya mabarabara yote, hata ikiwa tunakopa kwa mikopo nafuu inayotoka mahala kokote duniani kwa marafiki zetu, bado ni zetu, kwa sababu unapokopa si unatakiwa kulipa, unakusanya na unalipa. Yule anakuwa amekusaidia kukuharakishia tu. Ilikuwa ndio jambo ulifanye miaka 50 ijayo, amekuaishia, umelifanya hapa sasa hivi. Kwa hivyo mimi ninawashukuruni sana na ninawapongezeni mnapofanya kazi kubwa ya kuliombea taifa letu na ya kumwombea kinara wetu. Na amesema vizuri Sheikh Muharami Mziwanda kwamba mti ukipindapinda hata vile vivuli vyake si vitakuwa havieleweki eleweki, itakuwaje jambo hilo? Kwa hivyo tumuombee, tumuombee, na ninyi endeleeni na kazi hii, na sisi wa kukuungeni mkono tupo. Nimepewa kazi, nimesomewa risala na nimeambiwa risala hii niifikishe kwake Mheshimiwa Rais, na mimi nimepokea utumwa huu, nitafanya hivi. Nimeichungulia kidogo risala yenyewe, alhamdulillah. Nimeiona kakaangu Sheikh Mtulia. Nimeiona hii kwa jinsi nilivyoitazama nikaisoma. Naomba nimtetee babangu Sheikh Zailai, sio mkono wake huu. Huu mkono wa kakaangu Sheikh Ali Mtulia. Huu mkono wa kakaangu kabisa nimeuona na nikasema huu mkono huu hauwezi kuwa wa mzee wangu Sheikh Zailai, huu mkono wa kaka yangu. Kwa hivyo nimepokea, tutaifikisha barua hii na yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu kwa niaba yake yeye Mheshimiwa Rais, sisi tutaanza kuyafanyia kazi. Hatutaki sisi kumsumbua sumbua na mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Yale yaliyo ndani ya uwezo wetu tutayafanya sisi, yatakayotuzidi, na hata tukiyafanya hatuyafanyi sie, kwa sababu tunafanya kwa niaba yake. Kwa hivyo anafanya yeye mliyemuomba. Wala msio na wasiwasi, tutayafanya yale yaliyo ndani ya uwezo wetu kwa niaba yake, kwa sababu sisi ni wawakilishi na wasaidizi wake. Mwisho, niendelee kuwashukuruni sana na niendelee kuwatieni moyo kwa kazi nzuri mnayofanya. Kaswida nimezisikia na mmezipangilia vizuri, asanteni. Na shekhe, nimeambiwa kwamba zingine zitakuja tena hata baada ya hapa, tutawaachia na wao, manake nilimtuma Sheikh Sekondo akatunze pale na baadaye akaenda pale. Sasa kumbe kuna zingine zinakuja tena, kwa mfano hii inayotoka Unguja iliyonialika, alafu sijui wamejuaje hao shekhe kwamba tarehe yangu ya kuzaliwa ni ile. Mambo mazito haya mwaka huu. Basi alhamdulillah, yote ni mahaba haya. Watu wanakufuatilia mpaka kujua siku uliyozaliwa ni jambo la kheri. Kwa hivyo nimepokea mwaliko, tutatazama kadri itakavyokuwa. Wakati huo na sisi tutakuwa katika mambo yetu ya tunatiki, Oktoba tunatiki. Unaona bwana, Na nimefurahi hapa pia nimemuona Sheikh Ponda, na Sheikh Ponda na yeye vile vile yupo katika wale miongoni wa Oktoba tunatiki, ingawa yeye yupo kwenye chama kingine, lakini anasema ukisema Oktoba tunatiki maana unashiriki uchaguzi. Kwa hivyo yumo na yeye katika uchaguzi, lakini kwa kazi kubwa na nzuri tuliyoifanya Sheikh Ponda, jiandae kwa kweli. Mambo yetu mazuri sisi. Sijui kama utaruka kihuzi hiki. Watu tumejipanga vizuri na tumefanya vizuri. Watu wanajua kwamba sisi tumefanya vizuri sana, lakini kwa sababu mwenyewe umechagua huko, basi tunakutakia kila la heri na tunakukaribisha uwanjani mzee wangu. Nimefurahi sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Muona raha ya Bwana Mtume
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.